Waligeni mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Nezia Morris na nina taarifa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC ambapo wametoa taarifa rasmi wakisema uongozi wa shirika la Reli Tanzania TRC unathibitisha tukio la ajali lililotokea tarehe 19 Januari 2022 maeneo ya Banana katika kivuko cha reli na barabara, ambapo gari la abiria aina ya Coaster lenye namba za usajili T701 CKD linalofanya safari kati ya Tandika na Mbezi limegonga treni. Taarifa iliyotokea majira ya saa 11 na dakika 10 jioni imehusisha treni ya mjini inayotoa huduma ya usafiri wa abiria kati ya Kamata na Pugu jijini Dar es Salaam. Katika ajali hii majeruhi ni abiria sita waliokuwa wakisafiri na basi, ambapo wanawake ni watatu na wanaume watatu na vifo vya wanawake wawili. Majeruhi wote wamepelekwa hospitali ya Amana kupatiwa matibabu. Aidha, dereva wa basi alitahadharishwa kwa kupigiwa honi na dereva wa treni lakini hakuzingatia, na hata aliposimamishwa na mshika bendera, dereva wa basi aliamua kukatiza reli na kupelekea ajali. Uongozi wa shirika la Reli Tanzania unaendelea kusisitiza umma kuwa makini na kufuata sheria na taratibu zinazoonyesha alama zilizopo katika vituo vya reli na barabara, na kwamba dereva anapokaribia makutano anapaswa kupunguza mwendo na kusimama umbali wa mita 100 kuhakikisha endapo njia ni salama ili kuendelea na safari. Shirika la Reli Tanzania linatoa pole kwa abiria wote waliofikwa na ajali pamoja na kuwaombea majeruhi wapone mapema ili waweze kuendelea na shughuli za kujenga taifa. Taarifa hii imetolewa na Jamila Mbaruku, mkuu wa kitengo cha uhusiano shirika la Reli Tanzania. Mimi naitwa Nezia Morris, ni kusihi mtazamaji wa Global TV Online endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.